Wafahamu viongozi wenye ulinzi mkali zaidi duniani. Makala haya yameandaliwa na Richard Manyota kwa msaada wa mtandao na inasomwa nami Felista Masai. Ulinzi kwa kiongozi mkuu wa nchi ni suala nyeti kwa sababu linabeba usalama wa taifa. Rais anapouawa, mtikisiko wake ni mkubwa. Machafuko, ghasia na vita huweza kutokea linapotokea tukio la kiongozi kuuawa. Ulinzi wa rais una maana moja, nayo ni kumkinga dhidi ya maadui wake wa ndani na nje. Pamoja na kwamba viongozi wote wa nchi duniani wanalindwa, leo tuangazie wale ambao ulinzi wao si wa kitotototo. Wa kwanza kabisa hapa, naanza na Kim Jong Un. Ni rais wa Korea Kaskazini, kiongozi mtata na mwenye msimamo kuhusu taifa lake. Ana walinzi maalum 12 ambao wana uwezo wa kutembea na kukimbia wakiwa wamelizunguka gari la rais kwa kilomita kadhaa bila kuchoka. Rais huyu anatajwa kuwa na ulinzi mkubwa unaohusisha pia askari zaidi ya 100,000 wenye mafunzo maalum. Msafara wa Kim hulindwa angani, majini na nchi kavu, ambapo vifaa vya kijeshi na satellite huhusika kuhakikisha rais huyo hapati madhara. Pia Recep Tayyip Erdogan, huyu ni rais wa Uturuki. Ulinzi wake ni mkubwa na ana kikosi maalum chenye askari 50,000 wenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya ulinzi na mavazi yasiyoingiza risasi. Ndiyo wenye jukumu la kumlinda rais huyu. Kila anapokwenda, msafara wake unaangaliwa na rada ambazo unasa matukio na kusambaza taarifa zake kwenye vyombo vingine vya usalama ili kufanyiwa kazi. Shinzo Abe ni waziri mkuu wa Japani ambaye analindwa kwa kutumia mfumo maalum ukihusisha walinzi waliohitimu mafunzo ya kipekee wenye uwezo mkubwa wa kutumia teknolojia mbalimbali za ulinzi, wanaojua kutumia kila aina ya silaha kwa ufasaha. Anapopita kwenye msafara wake, askari hutawanywa kila mahali, hadi kwenye paa za nyumba na miti, wakiwa na silaha nzito kuhakikisha anakuwa salama. Na tukiendelea na listi ya viongozi ambao wana ulinzi mkali zaidi duniani, kuna Malkia Elizabeth. Hamiliki cheo cha serikali, lakini jamii ya Waingereza wanamheshimu sana Malkia Elizabeth. Ukitazama msafara wake, unaweza kudhani ni vipepeo viko barabarani, kumbe ni pikipiki maalum ambazo huzingira magari kila upande. Malkia na walinzi wake binafsi wenye uwezo mkubwa wanaomlinda nje na ndani. Na katika makala haya basi, nitaachaje kumtaja Rais Donald Trump? Ni rais wa taifa kubwa duniani lenye nguvu za kijeshi na kiranja wa dunia katika mambo mengi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Pengine sifa hizi na nyinginezo ndizo zinazomfanya rais wa Marekani kuwa na ulinzi usiokuwa wa kawaida. Kikosi maalum cha ulinzi wa rais wapata zaidi ya 100,000 kina vifaa na nyenzo za kisasa. Gari analotumia ni maalum lisiloweza kushambuliwa na bomu au risasi. Yote hayo ni kuhakikisha rais huyo wa dunia anakuwa salama muda wote awapo ndani au nje ya nchi yake. Tukiendelea mbele zaidi ni Vladimir Putin. Kikosi maalum cha askari 50,000 kimeaminiwa kumlinda rais huyu wa Urusi. Kuna wakati anaweza kuonekana akitembea peke yake, usifikiri hana ulinzi. Tahadhari zote zinakuwa zimechukuliwa na kuhakikiwa kuwa yuko salama. Xi Jinping ni rais wa China, taifa ambalo linakuwa haraka kiuchumi na kiteknolojia kiasi cha kuwa tishio kwa Marekani. Weka kando silaha za kisasa na mifumo maalum ya kumlinda yeye mwenyewe. Amekabidhiwa walinzi 80,000 ambao hubeba bunduki zisizopungua 3, visu na silaha nyingine wakati wa kutekeleza majukumu yao. Na katika listi hii yupo Pope Francis. Ukiangalia msafara wake umesheheni magari maalum yenye walinzi wanaoning'inia kwa nje wakiwa na silaha. Pope ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani. Makazi yake ni Vatican, Italia. Analindwa na walinzi waliohitimu vyema mafunzo ya kula kiapo cha uaminifu kwake.
Benjamin Netanyahu ni waziri mkuu wa Israel. Analindwa na walinzi maalum wanaotumia teknolojia ya kisasa inayoongozwa kitaalamu. Na mwisho kabisa ni Angela Merkel, kansela wa Ujerumani. Mwanamama huyu ana ulinzi mkubwa, ambapo mbali na msafara kuwa na magari yasiyoweza kupitisha risasi, lakini helikopta zenye askari maalum hupita angani kuusindikiza. Ikumbukwe kwamba magari wanayotumia marais huwa nayo ni maalum, yasiyoweza kupitisha risasi au mlipuko, na uimara wake hupishana kulingana na mahitaji ya nchi husika. Mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global TV pekee ndipo sehemu ambapo unaweza kupata makala mbalimbali na za kipekee zaidi. Na nikushauri tu uendelee kutazama Global TV kwa kuwa ninakuahidi kukupatia makala nzuri na nyingi zaidi zikiwemo za kitaifa pamoja na kimataifa pia. Makala haya ya siku ya leo yameandaliwa na Richard Manyuta kwa msaada wa mtandao na kusimuliwa nami Felista Masai. Lakini tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, na Twitter tunatumia Global Habari. Katika YouTube channel yetu utatupata kupitia Global TV Online. Na pia makala haya yamedhaminiwa na Prince Stationery, ni maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisini, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto kwa ujumla na rejareja. Hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo. Na kama vile haitoshi basi, ili kuwapata kwa ukaribu zaidi, unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0654 80 15 58.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.